Habari Tanzania. Kwa majina mimi naitwa Isalito Mwakalindile, ni mwigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania ambaye sasa hivi nashikilia taji la Best Actor Tanzania nzima. Kwanza kabisa mimi niseme namshukuru Mungu kwa siku ya leo, namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya leo. Mungu ananifanyia mengi makubwa, sina la kumlipa zaidi ya kumshukuru. Pili nishukuru vyombo vya habari kwa kuweza kufika hapa, kwa sababu ukiangalia juzi tu nimeweza kuchukua tuzo, lakini leo nimeweza kuita press, lakini watu wameitikia. Ni kitu kikubwa kwangu, kwa msanii ambaye nachipukia nakuja, lakini unaweza ukaita kitu watu wakaitikia. Kama hivyo naita vyombo vya habari, naitikia na kuja kusupport. Mimi niseme nashukuru sana, sina cha kuwalipa zaidi ya Mungu na ambaye atawalipa. Pia niweze kuwashukuru Watanzania kwa sababu wameweza kuniheshimisha. Unajua kuchukua tuzo sio kitu kidogo. Watu ambao nilikuwa nagombea nao pale kwenye tuzo, wengine tuliwaona sio watu wadogo, ni watu ambao tayari wana experience kwenye hili game, wana watu wao, ni malejendari, lakini mimi msanii ambaye nachipukia nimeweza kucompete nao na kuweza kuchukua ushindi. Sio kwamba mimi kuchukua ushindi kwamba mimi ndio mwigizaji mzuri sana kuliko wengine, sio kwamba mimi ndio naigiza sana kuliko wengine, hapana. Lakini wakati ulifika, yani wakati wa Mungu ukifika hakuna mtu ambaye anaweza kuupinga. Yani Mungu akisema huu ni wakati wako wewe kwenda, basi unaenda. Kwa hiyo mwaka 2021 ulikuwa ni wakati wa Isalito kuweza kuchukua tuzo au kupewa heshima ya kama mwigizaji bora. Kwa hiyo sio kwamba waliokosa sio waigizaji bora au sio kwamba sio waigizaji wazuri. Yoyote anaweza kuwa mwigizaji bora. Na ndio maana mwaka jana mimi nimekuwa mwigizaji bora, mwaka huu anaweza kaibuka mwingine au nikabaki mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo kuchukua tuzo haimaanishi kwamba wewe ndio unajua sana. Hapana. Pili, kama alivyosema director wangu, kitu kikubwa ambacho tumewaitia hapa ni kushukuru kwa Watanzania, kwa sababu nisingeweza kumshukuru mtu mmoja mmoja, lakini kupitia vyombo vya habari ujumbe wako unafika kwa watu wengi kwa urahisi. Ndio maana nikasema nitumie njia gani kuweza kufikisha ujumbe. Tukashauriana na jopo langu, akasema tuite waandishi wa habari tuweze kushukuru Watanzania kwa pamoja, lakini pia sio kushukuru tu, kutambulisha ujio wa kazi mpya. Kazi yenyewe inaitwa Mlinzi, ni action, ina drama, ina love umo umo, lakini haswa tumebezi sana katika action. Kazi ya Mlinzi, story yake tulifikiria muda sana na director hapa muda, lakini kila siku tulikuwa tunaipa space, tunasema tutaifanya tutaifanya. Lakini baada ya kukutana na Jose Mlelwa tuliongea mengi sana, leo kesho tunaongea tunaongea tunaongea, tunapanga tunapanga tunapanga, mpaka tukafikia solution kwamba anaandaa application ambayo inaitwa Filamu Zetu, ambayo atakuwa anaweka filamu, ananunua, anazalisha, yani kila kitu. Akaniambia vipi tuanze? Kipindi hicho nina tela ya Obambo. Nikamwambia sio lazima tuanze na Obambo, tunaweza tukaanza kwa sababu wewe Filamu Zetu unaweza ukaandaa movie ukafanya nini? Kwa nini tusianze na movie mpya kabisa? Kwa hiyo tukakaa tunaanza na nini? Ndio nikaongea na director wangu tukasema kwamba tuanze na Mlinzi, stories zipo nyingi, ndio tukaandaa Mlinzi. Tukaanzia liaso mazoezi, kwa sababu action huwezi kurupuka tu kuingia. Kwa hiyo tulikaa tukaanza mazoezi, kusoma script mara kwa mara. Pia vitu vingi sana, changamoto nyingi sana tumezipitia katika Mlinzi. Nakumbuka siku ya kwanza tu tunaanza kushuti ilikuwa ni betting. Tumeenda kushuti eneo la betting, tumeomba location vizuri, tumelipia, tumeingia kushuti, lakini kitu cha kwanza tukavunja TV ya watu. Kwa hiyo Mlinzi ni kazi ambayo imetupa changamoto nyingi sana katika utengenezaji, lakini hii yote bado tulikuwa tunaamini kwamba Mlinzi inaenda kuwa kazi nzuri bora ambayo watu maybe hawajaiona au hata kama wameiona lakini wataona kitu cha kitofauti, kwa sababu tunasema hakuna kipya duniani. Kitu kingine ambacho naweza kukiongelea ni kwamba Watanzania wamenipa heshima ya mimi kuwa mwigizaji bora. Kwa watu wote sasa hivi wananiangalia mimi. Mimi niseme nitafanya mambo makubwa sana kwa nafasi ambayo wamenipa, nitafanya kwa sehemu yangu. Kile ambacho nahitajika kukifanya nitakifanya, ambacho sihitajiki kukifanya sitokifanya. Kitu cha mwisho kabisa ambacho naweza kukiongelea ni kwamba kazi ya Mlinzi tumeongelea kwamba itapatikana katika application ya Filamu Zetu, lakini sio kwenye application tu. Leo hii tunazindua trailer la Mlinzi ambayo itapatikana YouTube na kwenye application, lakini pia tukasema tusiiweke tu kwenye application moja kwa moja, kwa nini tusiifanyie launching, yani uzinduzi? Kwa tukasema uzinduzi tunafanyaje? Tukakaa tukapanga, tukasema tufanye Mlimani City. Tunaufanyaje na watu wanafanyaje kuweza kushiriki? Tukakubaliana kwamba wawe waalikwa tu, tuende tusambaze kadi kwa watu, baadhi tualike, tuje tuangalie nao, wengine wataikuta kwenye application. Lakini tukasema hapana, watu wametupa heshima ya watu wamehangaika kama kunipigia kula, kuniombea. Sio lazima tu mtu aliingia kupiga kula, hata yule aliyesema Na wishi Salito achukue tuzo. Hiyo ni kubwa sana kwangu, kwa sababu hata Mungu anasema kila kitu alikiumba kwa kutamka. Kwa hata kile kitendo cha wewe kutamka kwamba natamani Salito achukue tuzo, tayari wewe una mchango mkubwa sana kwenye safari yangu. Kwa mimi nikasema isiwe tu watu waalikwa. Kwa nini tusijumuike na watu wote ambaye ataweza? Kwa hiyo tukasema tutaweka hata kiingilio kidogo tuweze kuchangia, kwamba kwa kawaida kwa tiketi za kawaida itakuwa 30,000, kwa VIP itakuwa 50,000, ili tushiriki kwa pamoja, tuje tuangalie tuzo. Kwa heshima na taazima, naomba kama ambavyo mmeweza kunipa nafasi na kunisapoti katika mchakato wa tuzo, sio tuzo tu, hata kazi zangu nyingi ambazo nimezitoa hapo nyuma, ukiangalia kuna tamthilia nilikuwa nafanya, kuna mwingine alikuwa anaangalia tu kwa sababu mimi nipo, huo ni mchango mkubwa. Kwa pia kwenye hili ninapozindua kwa mara ya kwanza movie Salito, mara ya kwanza nazindua movie, naomba support yenu ya kuja tuangalie movie pamoja, tu enjoy, tufurahi, tucheke, kwa sababu movie ina mambo mengi. Kama ushasema umemwona MC Mboneke ndani, kwa hiyo unajua ukija lazima ucheke. Lakini pia wengi wanaamini sana movie nyingi za Tanzania, villain anakuwa mwanaume, yani jambazi au adui mkuu. Lakini katika movie ya Mlinzi tumeweza kutofautisha kidogo, kuleta ladha. Adui mkuu tumemweka mwanamke, elewa, ambaye ndo Jida Hamza, ambaye huyu ndo amesimama.